Bwana asifiwe, mtu wa Mungu. Usalimu katika jina la Bwana. Nataka nizungumze na wewe jambo moja siku ya leo kwa habari ya siku ya mwisho. Na leo utajua siku ya mwisho ni ipi na itakuwaje, na utaondokana na udanganyifu wowote ambao unausikia kwa habari ya siku ya mwisho. Nimesikia hata juzi hapa, nimesikia taarifa zikisambaa kwamba tarehe 23, tarehe 24 ndio siku ya mwisho. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, huo ni udanganyifu kabisa. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 36, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye. Kitu cha kwanza ambacho nataka ukijue ya kwamba hakuna anayejua hiyo siku. Biblia inasema hata malaika walioko mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Malaika walioko mbinguni hawajui, hata Yesu mwenyewe haijui. Hakuna mtume, nabii, mchungaji yoyote ambaye anaijua hiyo siku. Biblia inasema ila Baba peke yake. Ondokana na udanganyifu wa kudanganywa siku ya mwisho ni ipi. Na pengine kama atatokea mtu wa kukwambia siku ya mwisho ni siku ipi, naomba unisikilize kwa makini. Naomba nisikilize kwa makini sana. Akitokea mtumishi, nabii, mtume, pastor wa kukwambia siku ya mwisho ni siku fulani, basi aje na hizi takwimu. Mathayo 24 mstari wa 10. Ukisoma hii sura ya Mathayo 24 imeelezea kwa undani zaidi, lakini nataka nisome tu mstari wa 14. Biblia inasema hivi: tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Nisikilize, ili siku ya mwisho ije, ili siku ya mwisho ifike, sharti injili iwe imehubiriwa kwa mataifa yote. Yaani kila mwanadamu au amesikia injili. Na hapo ndipo kuna point ya kwamba ili siku ya mwisho ije, siku ya mwisho ifike, sharti injili iwe imesikiwa na wanadamu wote. Kama kuna wanadamu hawajasikia injili mpaka leo, siku ya mwisho haiwezi kufika. Kwa nini? Kwa sababu siku ya mwisho ndio siku ambayo Mungu atahukumu ulimwengu wote, wanadamu wote. Je, atamhukumuje mtu ambaye hajalisikia neno? Ndio hapa Biblia inasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ili siku ya mwisho ifike, sharti injili iwe umehubiriwa kwa mataifa yote, kwa wanadamu wote wamesikia injili. Kama wanadamu hawajasikia injili, siku ya mwisho haiwezi kufika. Na pengine kama anatokea mtume au nabii au mchungaji wa kutuambia siku ya mwisho ni siku fulani, aje na takwimu ya kwamba sasa injili imeshahubiriwa kwa mataifa yote, huyo ndiye atakayemwamini. Nabii ama mtumishi atakayekuja na statistics za kwamba sasa injili imehubiriwa duniani kote, wanadamu wote wamesikia injili, akatuletea hiyo takwimu, huyo ndiye tutakayemwamini. Akituambia siku ya mwisho ni siku fulani, tutamwamini. Lakini kama hujatuletea takwimu ya kwamba injili imehubiriwa kwa kila kiumbe, hatutakaa tukuamini. Biblia inasema na habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Ndugu mtazamaji, ondokana na udanganyifu wa siku ya mwisho ni siku fulani. Atakayetuambia siku ya mwisho ni siku fulani ni yule ambaye atatuletea takwimu ya kwamba injili sasa imehubiriwa katika viumbe vyote, wameisikia injili, mataifa yote wameisikia injili. Huyo ndiye atakayemwamini.
Siku ya mwisho ni siku fulani, na anayejua hicho kitu ni Mungu peke yake. Mungu akubariki sana. God bless you.